Zote hizi ni funguo, ni funguo, ni funguo, ni funguo. Ndiyo, lakini pamoja na yote funguo hizi, kila ufunguo una mahala pake. Ni mara chache sana kukuta funguo zinaingiliana. Kuwa kama funguo popote ulipo, uwe ofisini, taasisi fulani ambayo unasimamiwa, cheo chake, yani ukubwa wake unapimwa na kulingana kiwango cha elimu. Kuwa kama funguo, uwe na njia yako. Panahitajika elimu, ongeza elimu ili upate njia yako. Iwe ni sehemu ambako panahitaji ufanye ubunifu, kama ambavyo nilizungumza katika ile video ya ubunifu. Kuwa kama funguo, yaani unapokaa wewe, viatu unavyovivaa wewe asivivae mtu mwingine. Unapokuwa katika shambani unalima, fanya kitu yani ambacho kiwe wewe, uwe wewe. Fanya kitu yani cha tofauti, kuwa tofauti, kuwa original, baki wewe. Hawa wazungu tunawaona wamekuja hapa katika namna tofauti tofauti. Sasa na watu weupe wote wamekuja katika njia ambayo wanabaki wao. Hata yale ambayo wanafanya ambayo yanatusumbua vichwa, yanaendesha dunia hii, wamebaki katika, yani sawa, wameiga kwetu, lakini wamerudi nyuma wakasimama wao kama wao. Usiwe mtu wa kuiga. Unapokuwa mtu wa kuiga huwezi kuacha alama. Mara chache sana vitu vinavyofanana huwezi kutofautisha, yani lazima ujitofautishe, kwa sababu mnapokuwa mpo sehemu, mpo katika kitengo fulani, mpo katika shughuli fulani, mpo katika kazi fulani, katika jambo fulani, usemaji fulani, lazima awepo mtu ajitofautishe. Lazima ujitofautishe. Lazima hata anayewazungumzia ajue kuwatofautisha. Unatofautishwa katika kipi? Jifikirie, jitathmini. Pale ulipo katika shughuli yako, katika kazi yako, unajitofautisha katika vipi? Wanakutofautishaje? Je, wewe ni alama? Usipokuwepo watu wanasikitika. Usipokuwepo wanaonekana kwamba fulani hayupo. Hivyo ushawahi kuona? Yaani mazingira fulani asipokuwepo anaonekana kwamba huyu hayupo leo, au kuna mtu hayupo, kuna kitu hakipo. Au mfano mwingine sema unafungua mlango kitasa au nini? Funguo, yani ushajaribu funguo zaidi ya moja ndio unapata umuhimu wa ile funguo yake pale. Ndio ninachozungumzia. Kuwa original. Jitofautishe. Iza kwa kutumia nguvu, fanya kazi kwa nguvu, yani jitihada ziwepo. Ninachozungumzia sio kama unanielewa. Nataka uwe tofauti. Yaani nataka si tukujue wewe. Yani ujulikane kwa lile. Sio kama unanielewa. Uwe tofauti na mazingira ya kikawaida. Uwe wewe. Uweke alama. Si unanielewa maneno yangu hayo matatu? Unapojitofautisha ni rahisi sana kupanda. Ni rahisi sana kujitathmini. Ni rahisi sana kuonekana. Ni rahisi sana kufika malengo. Unapojitofautisha unajipa nafasi ya kusonga mbele zaidi, tofauti na ambavyo utafanya kikawaida kawaida. Wewe ni mwalimu, jitofautishe. Jitofautishe kwa namna tofauti tofauti, kuanzia utendaji wako, kuwa na vitu vya ziada. Jitofautishe, yani kujitofautisha kuko kwa namna nyingi nyingi. Unaweza kutofautisha kwa kubuni. Sizuii kuiga, nimesema hapo, sizuii kuiga. Iga lakini jitofautishe. Iga lakini kusaidia kusogea mbele. Yaani kuiga kwako uwe ni kwenye kuboresha, usiige ukawa regular, hapana. Jitofautishe, simama wewe kama wewe, njia yako wewe. Unafanya biashara fulani, watu wote wanafanya biashara, hakuna kitu utafanya kiwe kipya, lakini jitofautishe, alama yako ionekane. Yaani siku unashinda kusikia mtu anaenda kwa mganga, anataka aonekane, anataka yani, yes, nazungumzia hiyo. Usimame wewe kama wewe, jitofautishe uweze kusogea, jitofautishe uweze kuweka alama, jitofautishe katika jambo lolote lile. Tukutane tena wakati mwingine. Kama huja subscribe katika akaunti yangu, subscribe. Hii ni UremboCorner. Tuna shape, tunajaribu kutengeneza vitu ambavyo katika jamii ni vya kawaida, lakini tunaviwekea mkazo. Naitwa Wilson, tukutane tena wakati mwingine. Asante.